Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni hapa nje kabisa ya ukumbi wa Bunge kwenye viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekutana na Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi. Mheshimiwa Antipas, naona una kitabu hapo cha Alex Ferguson.
Yeah.
Vipi tena? Vipi na masuala ya Ferguson tena?
Mimi ni mtu wa michezo kabisa pase. Kwanza ni mwandishi wa vitabu, kwa napenda kusoma kazi za waandishi wenzangu, lakini pia ni msomaji wa muda mrefu na interest na hiyo literature. Kwa nafanya mimi pia ni mwandishi, lakini pia mnaona niko na Alex Ferguson, mimi pia ni mwalimu wa kocha, ni mwalimu sema mwalimu wa mpira miguu, ni mwalimu kabisa, nimesoma, nipo na diploma si ya chama cha mpira Afrika CAF. Kwa hiyo naendelea kujiendeleza. Kwa hiyo nimesoma huu, nafikiri nimemaliza mwaka huu hii ya mwisho. Kwa hiyo naendelea kadri ninapopata nafasi naendelea kusoma zaidi mpira na nikipata wasaa naendelea kufundisha. Kwa hakuna kipindi chochote cha maisha yangu niliwahi kutengana na michezo pamoja na ubize huu.
Hebu nipe tathmini yako ile ya kikocha kabisa kimichezo. Tumeshuhudia klabu ya Yanga umetengeneza kikosi chake vizuri sana, lakini sasa hizi kuna tetesi nyingi sana kwamba asilimia kubwa ya kikosi cha Yanga kina timka. Tumeshaona kwenye benchi la ufundi kocha. Pengine hebu tupe tathmini yako hasa Yanga imekwama wapi kuwazuia wasiondoke, lakini inatakiwa kifanyike nini sasa?
Sasa kwanza si ni sema tu nafasi hii kupongeza Yanga. Mimi sio mshabiki wa Yanga, lakini naipongeza kwa kile ambacho wamefanya. Ili hatua ya kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho Afrika ni heshima kwetu sisi kama nchi, kwa hiyo napongeza kwa hiyo. Lakini swala la kuzuia wachezaji kuondoka kwa dunia ya mpira hapana, sio jambo kubwa sana kwa maana ya kadhaa. Kwanza ni swala la wakati. Kila mchezaji anataka kukua, anakuwa amewapa huduma kwenye timu fulani ambayo mmemsajili, amekufanyieni kazi, inafika kipindi yeye binafsi anataka kukua, yani malengo binafsi. Umeona, kwa hiyo anapenda kuhama. Hii ni kawaida tu kwa wachezaji. Lakini kwa vilabu pia kuna namna mbili. Kuna wachezaji ambao wanapenda kuwang'ang'ania wawasaidie, lakini mimi kama mwalimu wa mpira ningeendelea kushauri hata vilabu vingine, mchezaji tukishaona ametupa huduma ya kutosha na umri wake unakwenda, kwa hiyo yeye anahitaji kuendelea kukua, kutafuta maisha mengine, akili yake unaweza kumng'ang'ania wakati akili yake imehama, atakaa pale ata underperform, kwa maana ataperform chini ya kile ambacho ninyi mnamtarajia. Lakini pili, huwa waondoke bure, wanaondoka na fedha. Kwa maana yake mnavyokwenda mmefanya vizuri, timu nyingi kwa watu ilifikia Yanga, timu nyingi ilikuwa inawaangalia na inataka wachezaji wake. Hata kama itachukua asilimia sijui 60 50 ni sawa, kwa sababu wanaondoka kwa fedha, na fedha mnapanga ninyi klabu. Kwa mnaweza kupanga fedha ambayo itatosha kununua mchezaji mwingine mzuri anayefanana na yule, au kuweka kwenye youth program kuweza kuwazalisha wengine ambao wako uvunguni. Tanzania tuna talent nyingi sana. Na sasa hivi mpira unacheza wa biashara, maana yake anaweza kuwa mchezaji kutoka nchi yoyote. Kwa wanahitaji tu waondoke na fedha nzuri ambayo itafanya kikosi kisiumbe waweze kununua. Kwa sio sawa kumng'ang'ania mchezaji, tuache waende. Yeah.
Watu wanasema Fiston Mayele, lakini kuna tetesi zilikuwa zinasambaa kwamba Bangala pamoja na Juma Shabani wameongeza muda. Hebu niambie sasa, kama coach umepewa nafasi pale Yanga, ambacho ungekifanya ni nini? Hawa wachezaji asilimia 60 wameshaondoka, Yanga hasa inatakiwa ifanye nini? Kuanzia kwenye coach mpaka kwenye
Kuna namna mbili kikawaida, hata tunafanya transfer ya kutoa wachezaji. Tuseme hata kwenye mifugo, watu wanapouza mifugo ni utaratibu huo, watu wanaondoka kwa awamu ili ile historia ya timu kwa isipotee, ile chemistry ya timu isifutike. Kwa unaweza kuchukua miaka mitatu kumaliza timu nzima karibia ikawa mpya. Kikosi cha kwanza unaweza kubadilisha hata ndani ya miaka miwili tu wakaisha wote, lakini it has to be gradual. Unatoa wawili watatu, una kikubwa ni kunegotiate nao, sababu ukimng'ang'aniza baki wakati hataki ni tatizo. Kwa ni vyema kuongea na mawakala wao, wengine wale vijana zaidi kuongea na wazazi wao, kuzungumza na wao wenyewe, kuwatengenezea mazingira mazuri ya kuwashawishi wanabaki. Kwa hiyo unawatoa kwa phase, awamu hii wanapungua wawili watatu, baadaye wawili watatu, sababu ni changamoto kubwa sana kwa timu. Kama unavyoona Manchester United tofauti na ilivyokuwa zamani na maeneo mengine. Timu inapokuwa na wachezaji wapya kabisa wana struggle, unahitaji miaka zaidi ya 7 ili kuweza kurudi kwenye kiwango kile ambacho kinastahili. Kwa hiyo inapaswa unaondoa wachache, wawili watatu, unaingiza wawili watatu hivyo. Kwa hiyo unakuta ile chemistry ya timu haifutiki, inakuwa inazunguka milele na milele. Kuna timu zime maintain kama Madrid, Barcelona ilikaa muda mrefu kwenye ubora muda mrefu sababu wali maintain. Hata wakitoka unakuja kushangaa tu baada ya miaka mitatu minne watu kama wote ni wapya, lakini huwezi kuwa na mabadiliko ya ghafla. Kwa hiyo mabadiliko ya ghafla kuwatoa wote hata kama wanataka sio jambo la heri. Management izungumze nao, tuwatoe, umwatoe kwa awamu. Yeah.
na kocha ameshaondoka, wanafanya scouting ya kocha.
Pengine tutarajie nini hasa? Tutarajie nani? Kwa sababu mashabiki wengi walikuwa wanatarajia pengine level ya kocha kama Pitso Mosimane ndio angeweza akafit nafasi ambayo ameiacha Nabi. Unaona pengine tunahitaji kocha mzawa kama ilivyokuwa Mgunda kwa upande wa Simba, au ushauri wako hasa kwenye upande wa coach ni nini?
Mimi sio muumini sana wa makocha wa kigeni, lakini pia sio muumini sana wa makocha wa kizawazawa. Ni muumini wa mwalimu mzuri popote kule anakopatikana. Kwa hiyo kama tuna wazao wenye uwezo basi tuwatumie. Kama kuna watu wa nje wenye uwezo tuwatumie. Maana vilabu vimekuwa sasa hivi ni vya kimataifa sasa, na vilabu vinafanya mpira wa biashara. Kwa hiyo unaweza kusema ndio kocha lazima awe mzawa, lakini timu nzima 80% first 11 au 90 wote sio wazawa. Kama unavyoona Yanga sasa hizi pengine na Simba, wachezaji wengi unakuta wanatoka nchi za nje. Kwa hata kiwa mzawa you don't get that test ambayo unaitaka. Kwa hiyo wazawa bado wana uwezo mkubwa, lakini hata wa nje nao wana uwezo. Nadhani tu management ya klabu iangalie uhitaji wao kwa wakati huo. Lakini leo ni mpira wa ushindani. Kama tuna wazao wenye uwezo, wapo wachukue, wapewe timu, wajaribiwe, wapewe timu kama ambavyo wengine wanaofanya. Kwa hiyo isiwe jambo la kiupendeleo, kwa maana kusaidiana, inatakiwa kusaidiana labda kwenye managerial post, kwenye benchi la ufundi unaweza kuwa na wazao wengi ili wa gain experience na nini, baadaye wanaweza ku take over. Kwa hiyo wapo wazao naamini wana uwezo, kikubwa tu wapewe nafasi. Hofu yangu mimi kwa hizi timu kubwa, sema timu maarufu Simba na Yanga na kadhalika, kuna politics za mpira nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kidogo mzao unaweza kutana unapata shida, sababu ninasikia, sina hakika sijakuwa huko ndani kwenye hizo timu zao, lakini unasikia mambo ya management zinalalamikiwa kupanga sio timu, kocha na yaani walimu kuingiliwa. Kuna ile hali ya professionalism inakuwa haiheshimiki sana kwenye mpira wa Tanzania, tuseme na Afrika sehemu kubwa. Nimekuwa nikisikia hivyo kwamba wenye timu au viongozi wana influence kubwa kuliko mwalimu. Jambo la kitaalamu wanasema mchezaji fulani asicheze kwa sababu moja mbili tatu, lakini ungesema huyu bwana, huyu mbona watu wengi wanamuimba imba, washabiki watalalamika, fulani lazima acheze, which is crazy. Kwa hiyo taaluma inatakiwa iache kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo I just doubt uwezo wa wazawa kuwakazia waliowaajiri kustick kwenye professionalism. Hicho ndio kinanitia kidogo hofu, lakini uwezo wao wa kufundisha wazawa wana uwezo mkubwa sana. Wapo watu wenye ma pro, wenye maleseni A, CAF, whatever, whatever. B, wapo wenye uwezo wengi tu, lakini uwezo wao sio wa taaluma ya mpira. Kuwakazia wenye timu waliowaajiri kwamba utaratibu ni huu, taaluma, na mashaka kidogo juu ya hili. Yeah.
Mheshimiwa Zeno, tutarajie siku moja ukifundisha timu ya ligi kuu?
Yeah, kabisa kabisa, kadri muda unavyoruhusu. Ni vile tu kwa sababu nitakuwa kwenye siasa za kibunge muda mrefu, pengine miaka 15 ijayo kabla sijapumzika, na nipumzika kwenda kwa na miaka 50 na kitu tayari. Nafikiri nitakuwa na muda wa kutosha kutrain, lakini kwa sasa ambacho natamani niwe na sports village ya kwangu na taasisi ya michezo mimi inaitwa Itete Sport Agency, ndio waandaji wa mbio maarufu Morogoro, Morogoro Marathon. Tumeanza na hiyo, lakini ndoto yangu ni kufuga vijana, yani kuwa groom watoto wa mpira miguu, wacheza volleyball, wacheza boxing, watu wa kufanya martial art na michezo mingine mingine yote. Kwa hiyo nataka kuwa na hiyo village ya kufuga watoto, kwa maana ya kutrain watoto, kwa groom, kuzalisha wachezaji. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha mwenyewe, maana nitakuwa napata muda ili likizo za kibunge, lakini pia walimu wenzangu wapo wengi, unaweza tukashirikiana, nikiwa busy wenzangu wanaendelea nao. Kwa hiyo hakuna namna ambayo mimi nitatengana na michezo kabisa maisha yangu yote. Kwa hiyo nitainvest huko, lakini kweli kufundisha ligi kuu ni matamanio yangu, lakini pia nitamani hata kufundisha ligi za nje. Nitaona hali ilivyo, nikishafanya maligi yangu jimboni kwa level ambayo naitaka kuwasaidia wananchi, miundombinu, kila kitu kiko sawa, nafsi yangu inasema sasa na amani tele, pengine baada ya miaka 10, miaka kama 7 8 ijayo ningeweza kufikiria labda kuachia ngazi na kuinvest kwenye mpira, kupata ile furaha ya moyo wangu, kwa maana pia kuchangia kwenye footballing wewe. Mimi najua mpira na talent kubwa, ni striker namba 9. Mpaka leo nacheza mpira mara chache chache, lakini mpira najua. Kwa hiyo lakini sisi hatukucheza mpira wa ushindani, mimi na wadogo zangu wote wengi tuna talent, lakini mzee alikuwa anatung'ang'ania tusome shule, tusome shule, hakuwa anataka tu train tucheze mpira. Kwa hiyo kidogo sikucheza mpira wa ushindani, ndio kitu ambacho kinaniuma roho mpaka leo. Sasa kutokana na hiyo nimesema I have to give back to the sporting world, kwa maana kuwa kama mwalimu kufundisha na au kuinvest huko kusaidia timu, ndicho ambacho nafanya kama kulipiza ile hamu yangu ambayo nilikosa. Yeah.
Ikatoka timu sasa hivi nataka Zeno, tuna Mashujaa inapambana kupanda ligi kuu, tumeona inafanya vizuri sana. Tuna timu kadhaa. Ikatoka timu inamtaka Zeno kwa sasa hivi, pengine utakuwa uko tayari?
Yeah, ndio, lakini kuna mambo mengi ya kuangalia. Upatikanaji wa timu kama iko maeneo gani, umbali, na nilikiwa Dodoma, Morogoro, Singida, hata Unguja not so far, hivyo ninaweza, kuna uwezekano, lakini kubwa tu lazima niwe na benchi la ufundi ambayo timilifu itakuwa nisaidia kuwa na timu muda wote.
Mimi naweza kuwepo nyakati za likizo, weekend tunaweza tukajoin, unafanya vitu vya msingi, lakini unajua coaching ukiwa manager, top manager manake unafanya vitu vidogo tu vile vya kiufundi, lakini vingi mwalimu wa makipa anafanya yake, mwalimu wa viungo anafanya yake, kuna program mna share, mnafanya coaching shirikishi. Kwa hiyo bado naweza nikafanya, lakini nategemea tu na attempts na mazingira.
Kwa hivyo timu inayotaka kocha sasa hizi inaweza ikamfuata Mheshimiwa Zeno Mgungusi.
Yeah, nitawasikiliza na wanatakiwa nisikilize pia ninachotaka. Lakini haishindikani, napenda kufundisha, ujuzi usilale, napenda. Ndio.
Basi mimi nikutakie kila laheri Mheshimiwa Zeno.
Nashukuru sana, asante sana.